Sauti yako haiyagusa madhabahu ya Bwana. Hauyagusa madhabahu hizi mkataba.
Imebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unabii pili, mtume alisomea hapa, anasema anaona mtu hapa anakufa, banaonyesha Petro anafufua mtu. Akusikia? Baada ya mimi kutoka hapa, mtumishi mwana toka kama wapi, amekufa kiroho, aliingia hapa, anatoka kutoka kutesa, yule anakimbia kama mtu anamfukuza, anakuja hapa. Baada ya kutoka alikuta hapa. Wakati wanaongea, nasikia sauti ya kufa ndani yake. Nasema wewe ndani yako ninasikia sauti ya kufa. Tukaanza kumuona amefika kiwango anakata tamaa, anatamani aende kujeshi. Roho inasema ajiue, roho inasema aende kujeshi, akufe kujeshi. Sasa mimi nataka nikuulize, hii sio kifo Mungu alituonyesha hapa? Tuliombea mtu asiye na kiu tena ya Yesu, hakuwa tena kiu, alishakata tamaa, alikuwa tayari aje ajiue, ajiangamize. Na alipoingia hapa tulipata matumaini bila kuogopa. Mtume akamwambia, wewe umeingia hapa hautakufa tena, umepona. Na kutoka hapa mtu aliyefika hana hamu yake, alitoka hapa na furaha kusema Mungu alitimiza unabii jana yote. Alisema anaona Yesu anasimama pale, damu ikifia. Kazi ya damu ni kusamehe dhambi, kazi ya damu ni kutakasa waliochafuka. Yeye aliyefika alichafuka, aliingia kwa mabaya, alikuta damu iko tayari hapa, alikuta ufufuko iko tayari hapa, hakukosa vitu vya kumsaidia hapa. Na wewe umefika hapa leo, hakuna kitu inakosekana hapa. Yesu ameandaa kila kitu kwa ajili yako. Yesu ametengeneza magharibi ya leo kusudi maisha yako yatengenezwe tena. Wewe umefika hapa, unaamini nini? Unaamini nini? Oh, Mungu ameanza kazi hapa. Sisi tumekubali tubakie katika maombi na kufundisha neno la Mungu kama vile mitume walifanya, na tunaamini ya kwamba maombi hii itazaa muujiza kesho. Jibu ambalo tunapewa sio jibu ya maombi ya leo, bali iko jibu ya sacrifice yenye tumefanya miaka mingi, ndio inaleta miujiza wa Mungu kuingia katika maisha yetu. Wewe inakupasa kuomba pasipo kuchoka. Kama wenzako wanachoka, wewe usijipatie kuchoka, endelea kuomba. Kama wenzako wanakata tamaa, wewe usijipatie kukata tamaa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu atajibu maombi yako. Leo watu wanataka waponyeshwe, watajirishwe kwa maombi mafupi. Ndio Mungu ana uwezo wa kufanya, ndio Mungu ana mamlaka ya kufanya, lakini elewa, ukipewa vitu vikubwa vitakuvutia vita kubwa. Sasa Mungu anataka maombi yako yawe kubwa, ili vita inapokuja ikute kwamba uko juu ya vita. Ndio maana Yesu alisema ombeni pasipo kuacha. Mwambie mwenzako, haujui kwamba inakupasa kuomba bila kuacha. Wewe ukiona lia vita na kama Unalia kwa sababu maombi yako haiko ya kudumu. Maombi yako umefanya na kuchoka. Kwa sababu ya nini umechoka? Unachoka kwa sababu maombi yako imejengwa juu ya tamaa yako. Mtu anaomba kwa kusudi aone Mungu. Mtu anaomba kutaka Mungu. Vitu anavyohitaji Mungu anaongeza kwake kama matabishi. Mungu analeta. Hii ni vitu vina Kifaransa nasema ce sont des restes. Ni yaliyobaki. Ni kama Mungu analeta kwako vitu ambavyo wewe hata ungeliomba vingelikuja. Sasa maombi iko zaidi ya kuomba kitu. Maombi iko zaidi ya kutamani vitu. Maombi ni kutafuta uhusiano yako na Mungu ya usawa. Maombi ni njia ya kutumia simu ya kiroho kusema na Mungu. Nikitaka niseme na wewe, nitanunua simu ili kila mara nahitaji yako niendelee kukupigia. Sasa katika ulimwengu huu tunahitaji ya Mungu siku zote, saa zote, wakati zote tunahitaji ya Mungu. Hatungekuwa na mamlaka au njia zingine ya kutumia kusudi tuende tuonane na Mungu. Mungu akaona hayo akasema, kuliko niwaache hivi, acha niundwe kitu ambao yatafanya mimi na wewe tuwe na ushirika, na ile kitu inaitwa maombi. Ni njia. Leta. Wewe unaendelea kuchoka kuomba, ni kama mtu anaendelea kujizika mwenyewe. Wakati wanasema tuingie kwenye maombi ya kufunga, wewe unaruka kanisa, wewe unaruka, unabeba maisha katika taifa. Maombi ingine Mungu anaweza andaa, sio kwa ajili ya wale wanaandaa maombi, bali ni kwa ajili yako. Sasa wewe unakimbia, watu wengine wanabeba neema ambao ungeweza beba. Mungu anaweza kufanya angalizo. Maisha uko nayo sio mzaha, ni kazi. Sema amina. Kwa sababu kuna wengi ya maadui wanatarajia kungoja waone umeshindwa, waone umekufa, na hii ni furaha yao. Waone unabaki masikini, umekufa masikini, unazikwa masikini, unaenda mbinguni masikini, ni furaha ya maadui zako. Wewe utageuza hatari juu yako kwa maombi, sio kwa kula tu. Elewa haya. Leta hiyo. Leta hiyo. Mwambie mwenyewe pembeni yako, kama haujaelewa huduma hii, hii ni nyumba ya maombi kwa taifa lote. Kama haujaelewa hii, ni vigumu Mungu ya nyumba hii kukusa. Unajua Mungu anafanya kazi kulingana na maono analeta katika kanisa. Mungu atafanya kazi juu ya watu kulingana na maono aliyoleta. Na kama hamfanyi maono hakuna baraka. Ndio maana kama wewe haujageuka mtu wa maombi, elewa ya kwamba kwako ni vigumu kuona mkono wa Mungu hapa. Maono hii imejengwa juu ya maombi. Mungu akatuambia, nenda, watu wengi watakuja kwako wamechoka na wamekata tamaa. Angalia kanisa, nikaona kanisa la watu imegeuza kuwa soko. Siku Mungu alinipa hiyo, kanisa imegeuza kuwa soko, vitu vyote watu wanahusisha, kuimba wanahusisha, kumsifu Mungu wanahusisha. Mungu akaniambia, nenda, enda ukajenge kanisa yako, ondoa vitu vya soko katika kanisa, na wale watakuja wamechoka, nitawapa matumaini. Fanya hii maombi, ita yao nyumba ya maombi kwa mataifa. Yaani wanaochoka waje waombe, walijue kwa ndani, walitafute kwa ndani ili walione.
Labda leo ukielewa hii utaamini miujiza yako. Kama unafika hapa haujafika kiwango kutafuta Mungu kwa ndani, hauyaona Mungu madhabahu. Nakwambia kweli. Kusudi muone, ingia katika maombi. Hapana maombi ombi, ingia kwenye maombi inayokuingiza kwa kilindi ili upate kuona Mungu wa nyumba hii. Katika makanisa zingine unaweza fika kulingana na maombi Mungu anawapa. Hata kama watu hawaombe wanabarikiwa. Unakuja hapa, hakikisha wewe unaingia maombi. Sema amina. Kwa nini Mungu anaamua hapa maombi makali? Kwa sababu hapa Mungu anatamani abadilishe maisha ya watu. Maombi itapigana na madhabahu ya kweli, itapigana vifungo vya kweli. Na kama unafika hapa, amini kwanza hii maono Mungu ametupatia. Amini neno la Mungu, amini Mungu yupo, na amini watumishi wa Mungu wanaoketi hapa, amini neno wanaokuambia, na ile neno litabeba muujiza wako. Biblia inasema ndani ya Mambo ya Siku ya Pili sura ya 20 na 20, Biblia inasema muamini Mungu kisha muamini watumishi wangu wa nabii. Unafika hapa lazima amini Mungu aliyemtuma. Cha pili, mtu amini yale tunakuambia, amini. Ile wanasemaka tu hivi itakuwa tu hivi, hautaona. Hautaona. Unapinga neno lilotoka kwetu, kusema unapinga Mungu anayetutuma. Unafanya miaka kwa kanisa unisumbua. Tunasema twende maombi, wewe unarudia nyumbani. Kama tunasema twende maombi, twende maombi. Tunasema tukae chini, tukae chini. Tunasema tuinuke, tuinuke. Haleluya. Niliwafundisha kuhusu Ana. Ana alienda katika maombi, aliingia katika maombi. Maandiko yanasema mtumishi wa Mungu hakuelewa maisha na matatizo ya Ana, hakuelewa uchungu ya Ana. Acha nikwambie, hata mtumishi wa Mungu hataelewa uchungu wako. Jua ya kwamba masemi ya kinywa chake ni itakubariki tu. Anaponena neno ile baraka itakufikia. Hata kama aelewe uchungu yako, hata kama anafahamu uchungu yako vibaya, ni zaidi yake baraka yako. Pastor hii hakunifahamu vizuri. Yeye bwana yule akisema mimi nahudumia. Yeye anasema mimi mara moja niko mlevi. Mama, inawezekana mtumishi wa Mungu asifahamu maumivu yako. Na wakati anaposimama kusema neno, Mungu atatimiza hilo neno. Hii ndio njia wakati Eli aliposema kwa Ana, nenda Mungu akupe jibu ya maombi yako. Mungu alimpa akumpa. Kwa masemi ya Eli. Wewe pia kuwa hivi. Haleluya. Wewe unajua mwezi ya kwanza ya miaka ni siku gani? Mwezi ya kwanza ya miaka ni siku gani? Nani anajua mwezi ya kwanza ya miaka? Usaidie. Mwezi ya kwanza ya miaka ni siku gani?
Yetu ya Bayuda
Na
ya Baisraelite kama yetu.
ya Mungu. Mwezi ya kwanza ya miaka ya Mungu.
Mars, mwezi ya tano.
Sema amen. Mwezi kwa mwezi inatokata kwa mwezi gani mzima? Ili kuonekana yake kwa mzima bila kujificha hata sehemu moja. Inaanza kutoka mwezi gani?
Mwezi kutoka mzima inatoka mwezi gani? Mwezi atoke na mzima yake, angaze mzima hii inakuwa kuanzia mwezi gani? Ndio maana watu wengi kwa sababu ya kutokujua sheria ya kiroho, wakati ya baraka yao inawapita. Mwezi inapotoka mzima, hapa ndio ni mwanzo ya mwezi katika miaka. Nijieleze. Angalia mwezi ya 12, utakuta mwezi ya 12 vitu vingi vinatoka, vitu vingi vinakufa. Haleluya. Mwezi ya 12 ya miaka utaona mingi ya vitu vinakauka, mingi ya vitu vinakufa, na hata watu wanakufa katika mwezi. Haitoshi, mwezi ya kwanza miaka hiyo nasema cha pili, utaona vitu vinaendelea kufa, vitu vinaendelea kukauka. Kusema hayo pia mwanzo wa miezi. Ukienda mwezi ya pili, utaona mwezi ya pili vitu vinakauka, vitu vinakufa. Ukienda mwezi ya tatu unaona vitu vinaota. Kumbe kusema ya kwamba mwezi ya kwanza ya miaka ni mwezi ya tatu, na hii ndio mwezi ambao inafungua miaka. Wewe unayesikia, elewa kabla nitafsiri neno hili, mwanzo wa kuingia miaka hii Mungu aliniambia, nilikwambia tayari, mwezi mbili tutateseka. Mliteseka au mteseka? Mungu aliniambia mwezi mbili vitu vitakosekana, hata ekonomi itacheza, pesa itaonekana. Mliona mkono? Mliona mkono? Wewe uliyebaki hai cha Yesu makofi. Wewe uliyebaki hai Yesu makofi. Nina neno ya kusema kwako magharibi ya leo. Nasema nimekuja sio kukupa unabii, bali nimekuja nitimize unabii yako. Biblia inasema, haleluya, Biblia inasema katika mwanzo wa mwezi ya kwanza ya miaka Mungu akatuma Musa, enda ubariki wana wa Israeli. Mwanzo ya miaka, mwezi ya kwanza, Mungu alituma Musa abariki Israeli. Na leo nimekuja nikubariki. Nimekuja hapo ubarikiwe. Mwezi inatoka mzima apatia mwezi ya tatu. Apatia mwezi ya tatu utaona mwezi anatoka mzima. Mwezi ya pili, mwezi ya kwanza, mwezi ya 12, mwezi anatoka kwa sehemu, anatoka kwa sehemu, anajificha ficha. Mwezi ya tatu anatoka mzima. Ndiyo mwanzo ya mwezi katika miaka. Na hapo ndio Mungu anabarikia watu. Wewe leo unapoingia hapa, amini mwezi ya tatu unaenda barikiwa, unaenda fanikiwa, Bwana anaenda kuchokoza, miujiza yako inakuja, Bwana anaenda kuokota maisha yako kwenye waliweka. Pia aliye mbele yako mwezi ya tatu yako. Mwambie tena kwa furaha, ulitafuta kazi mwezi ya 12 yalikauka, mwezi ya 12 ilikauka, ya kwanza Januari ilikauka, ya pili ilikauka, lakini mwezi ya tatu hii unaenda pewa kazi kwa urahisi. Mwezi ya tatu hii unaenda nunua mpango kwa urahisi. Mwezi ya tatu hii Mungu anaenda kupa gari kwa urahisi. Mwezi ya tatu hii Mungu anaenda kufungua pesa yako kwa urahisi. Mwezi ya tatu hii Mungu anaenda kufungua visa yako kwa urahisi. Mwezi ya tatu hii Mungu anaenda inua kanisa hii. Wewe usikuwe mtu wa kuzubaa mwezi ya tatu. Ambia mwenye karibu yako, mwezi ya tatu ni yako. Ambie tena, mwezi ya tatu ni yako. Vitu vya kukufa, habari ya kifo inaenda isha. Vitu vya kukufa, habari ya kifo vinaenda isha. Vitu kukauka, habari ya vitu kukauka vinaenda isha. Vitu kupotea, Habari ya vitu kupotea inaenda isha, umasikini inaenda isha. Apatia mwezi ya tatu, Bwana atamimia maji, Bwana ataotesha mbegu, Bwana ataotesha maisha yako. Pahali uliowekwa Bwana atakuondoa, pahali uliozikwa Bwana atakufufua, pahali ulipokauka Bwana ataweka maji. Amina yako ifike hapa. Sikia. Soma, soma, soma. Kitabu cha Hesabu. Hesabu. Nyuma ya Kutoka. Nyuma ya Walawi. Kutoka, Walawi, Hesabu. Hesabu kwa nyuma ya Walawi. Nombre chapitre 23 verset 19 à 20. C'est là que je vais finir. Neno la Mungu mbele. Kutoka sura yake
23.
wa 13 mstari wake 19 hadi wa 12. Are you ready? You are ready? Let us read it now. Mungu si mtu aseme uongo, wala mwana wa watu ajute. Amesema naye atalifanya. Hakuna watu wa kiroho mahali hapa. Kutoka niwe Mungu kitabu cha Kutoka, unapita ya kufuata Walawi, unapita unaingia kwa Hesabu. Nyuma ya Kutoka unaenda unavuka kitabu moja unaingia kwa kitabu ya tatu. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Are you here? Are you here? Are you ready for a miracle? You are ready for your miracle? Are you ready for blessing? Are you ready for deliverance? Wow. Can I prophesy? Can I prophesy?
Yes.
Oh! Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Il y a des choses des esprits que l'homme charnel ne doit jamais comprendre. Pour comprendre les affaires des esprits, il faut être un esprit.
Amen.
Kuna vitu vingine vya kiroho, vya roho, mtu ya kimwili hataelewa. Kwa kuelewa mambo vya roho, inabidi wewe kuwa katika roho.
Amen.
Tayari?
Tayari.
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 Nasoma tena. Mungu si mtu aseme uongo, wala mwana wa watu ajute. Amesema naye atalifanya. Kama vitu Mungu alisema, njoo avitimie kwa maisha yako. Kusema Mungu alisema. Kusema watu waliongea. Yes. Kuna masemi ya watu na kuna masemi ya Mungu. Kama kuna unabii ulitengwa, utakosa jibu, umezikwa, hauoni matokeo, Mungu akusema. Biblia inasema Mungu sio mtu ili aseme uongo, wala yeye sio mwana wa watu ili ageuke au ajute ndani ya misemi aliyasema. Oh, c'est comme si ile kitu Mungu ananiambia kisi na kawia asa badilisha hawezi kufanya tena. Ambia mwenzako nani ndiye alikwambia? Mwambie nani alikwambia?
Muulize nani alikwambia? Mungu akisema neno kwako, neno ya Mungu haitarudi kwake bila kufanya kazi. Ndani ya Isaya Biblia inasema alituma neno lake na ile neno haikurudi bila kufanya kazi. Neno ya Mungu inashuka kama mvua, lazima ikutane na udongo, lazima ilimie juu ya udongo. Hata katika magharibi ya leo unapoenda mwezi ya tatu, neno la Bwana iliyo juu ya maisha yako yaenda ota, yaenda limiwa, yarudi kwa Bwana na majibu yaliyo sawa. Ingawa Mungu alikuonyesha maono, ni wakati maono yatatimia. Ulipewa unabii juu yako. Eti mimi tu Mungu ananiweka chini. Mama, muda wa unabii kutimia imetimia. Acha niwaambie, na si okoka mzuri. Mtu anaweza na maombi lakini hayaokoke mzuri. Mimi nilianza kwenda maombi, sio kusudi nilikuwa mtumishi, nilikuwa naenda maombi nisishinde kukalasi kwa masomo, niendelea kupita, niendelea kuweza. Na hii ndio ilikuwa sababu ya kunipeleka kwa maombi. Nilipotoka kijijini kwetu, nilipofika hapa, akili yangu yote zikapotea, hazikuwa tena. Mimi mtu ambao kwenye masomo yangu nilikuwa napambana kati ya watu tano, mimi niko pale. Mimi nilipofika hapa tu ni kama akili yangu ya mfumo imeibiwa, nimebaki mtupu. Sasa watu wanasema wakija maombi, Mungu analeta ushindi. Mimi naenda maombi sio niokoke, mimi naenda maombi nirudie karasi niweze, sio niokoke. Sababu kubwa niweze. Nilikuwa naangalia kila mara na nilikuwa nasema kila mara, hata masomo nilikuwa nasema na majirani zangu, mimi hapa nilitoka mbali, ninyi hapa mmezaliwa hapa Bunia, mmekomelea hapa, mimi nimetoka kijijini mwetu, ni mbali mno. Nikirudia huku bila kupewa ile cheki, nilifika kabisa hapa, marafiki na mandugu ambao niliwaacha huku watanicheka. Sasa ili wasinicheke, inabidi mimi niweze. Nataka niseme na wewe, amua ya kwamba kuliko wewe rudia tena mwezi ya miaka inayokuja mbele 2027 uende kule na hauna jibu. Ambia mtu anayekuzubaisha sasa hivi, wewe nikifika miaka hiyo kule na si anunua mapango yangu, na si anunua gari yangu, na si afanya ndoa yangu. Marafiki na majirani wenyewe waliona nimeamini Yesu, nimeacha yote kwa ajili yake. Wakiona kule bado sijabarikiwa, watanicheka. Kwa hivyo wewe uniache niombe, uniache nifunge, uniache niogope Mungu, uniache nitoe sadaka, kusudi miaka inayoingia ndani niende na ushuhuda yangu. Nikifika huko nishuhudie Mungu, wakiniona waseme kweli Mungu ambao ulifuata amefanya kazi. Mapema mama moja mama Florence ya SM mzipele, nikaanza ibada kwa nyumba mama hiyo, bakanibi baba vile kuya kidogo kwa bombe hapo, Mungu anatenda. Mimi nafika mama, roho ya Mungu anamshika, anaanza sasa, bado sijajua roho, sijajua roho. Natamani kuruka hii pepo hii. Na basi kaa, usikimbie, kaa. Mama ile akasema, wewe mtumishi wa Mungu. Mimi sikuja hapa kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi sijui mtumishi wa Mungu. Mimi niko hapa. Sema na mimi kwamba kwa masomo ya Mungu anasema utaweza. Mama hii kila mara ninapofika yake iko paka wewe mtumishi wa Mungu.
Kwa mwisho nikasema hivi, kuliko niendelee kukuja hapa, mama hii ataniendelea. Mimi mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ni masikini. Mimi sasa mtumishi wa Mungu, sipendi, sitafika tena. Nikaacha kufika. Siku nyingine wananiambia mama yake na huyu mama alikuwa kule pigo makali vile, mamangu anabeba huku, tu bado tuko nje. Mama anasema muingize yule mtumishi na mama yake. Mimi naingia ndani, wewe mtumishi. Sasa hii tena ni balaa sasa. Mimi bado tu mtumishi, sipendi maisha ya watumishi ni mbaya, sitaki. Ilikuwa neno la Mungu ikanenwa juu yangu. Nilipoenda miaka mingi, muda na saa ya Mungu ikaenea. Leo niko wapi? Leo niko wapi? Na nachukua mic, niko wapi? Na ubiri injili, niko wapi? Yaani neno la Mungu ni kweli, na neno Mungu alikuambia hazitarudi kwa Mungu bila kutenda kazi. Ikirudi kwa Mungu inaenda leta rapport ya kusema Bwana, yale ulituma nifanye nimefanya. Angalia matunda ya hiki, yale ulisema nifanye kwa ule mtu, hakika nimefanya kama ulivyosema. Mungu alikuambia nini? Mwezi ya tano miujiza hii inaanza. Mungu alikuambia nini? God will promise you the miracle. You must be see your miracle. If God said you can become big man, you will become. Alikwambia kesho you can become a rich man. You will become. Amini Mungu sio mwanadamu. Watu hawana makofi kwa Yesu jamani. Watu hawana makofi kwa Yesu jamani. Watu hawana makofi kwa Yesu jamani. Eh? Ay, ay, ay. Eh? Hamuko hapa. Mnafurahi nini? Mnafurahi nini? Eh? Eh?
Shauku utumishi.
Eh? Watu wrong. Eh? Wanafurahi sana. Juu ya nini? Mnafurahi sana. Juu ya nini? Mpe Yesu makofi. Haleluya. Mungu sio wanadamu aseme wala mwana wa watu ili ahadi Mungu alikupa lazima itatimia. Neno Mungu alisema kwako lazima itatimia. Nimeanza Kiingereza. Hello. Piga makofi kwa Yesu kama uko hapa. Sikia. Masemo ya watu inaweza baki bure. Inaweza badilika. Watu wanaweza badilika. Lakini sio Mungu. Kama Mungu alisema atakuinua, ingawa unachelewa kwa macho ya binadamu, wakati wa Mungu ukiendelea utainuliwa. Kama Mungu alisema utaolewa, na kwa macho ya wanadamu na macho yako hauelewi, elewa siku ikienea Mungu Utaongelewa. Kama Mungu alisema atakupa kazi ama atabadilisha kazi yako, njoo ulikuwa na ngoja abadilisha haiyatendeka. Siku ya Mungu ikienea, atabadilisha kazi yako. Saa ya Mungu ikienea, atabadilisha kazi yako. Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu imepita miaka 400. Baada ya miaka zote Yesu alizaliwa. Haijalishi miaka, haijalishi mwezi, haijalishi siku, neno la Mungu inangoja wakati ikitimia itafanyika. Neno la Mungu lina miguu. Neno la Mungu lina wakati. Neno la Mungu linatembea. Uliambiwa na Mungu miaka kupita, inatembea. Miezi 12 inatembea. Miaka moja inatembea. Miaka 3 inatembea. Kwa mwisho itakukuta. Mungu aliambia Israeli, mwende nchi ya Kanaani. Walitembea miaka ngapi? Hawakufika? Hawakufika? Walifika. Sema amen. Na Mungu mnafurahi sana leo. Wameshinda. Leo mnalala leo. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makumi. Au amenena naye atatimiza. Tazama, nimepewa amri kubariki, naye amebariki, na siwezi kuligeuza. Acha Mungu awape maadui zako amri. Mungu awape watesi wako amri. Wale walikuwa wanapanda miezi kwenda kukulaani, wakute Mungu amewapa amri ya kukubariki. Mungu asiwape amri ya kukulaani tena. Mungu ageuze laana yao igeuke baraka. Wanapopanda vilima vyao, wanapopanda kwenye madhabahu yao, wajikute ya kwamba wanakubariki. Biblia inasema Mungu alileta kwa Balaamu na Balaki amri ya kubariki Israeli, lakini moyoni mwao walienda na amri ya kulaani Israeli. Kuna watu akili yao, mawazo yao, maombi yao ni kukulaani, matendo yao ni kukuharibu. Lakini mwezi hii inayokuja hapa, Bwana atawapa amri sio kukulaani, bali ni kukubariki. Kama neno hili yako, prends une offrande, viens jeter sur l'autel. Kama neno hilo yako, kamata pesa moja, kamata sadaka moja, kiachia kwa madhabahu. Si hii neno ni yako, fais vite, je compte à 3. 1, 2, attention, 3. Si tu tardes la grâce aussi est en train de partir. Fais vite, fais vite. Au nom de Jésus. Alléluia. Biblia inasema walisema wanapewa mamlaka ya kubariki, sio tena ya kulaani. Mungu ana wakati anaweza ruhusu watu waende wakulaani, na wale waliokulaani Mungu atarudia kwa wakati mwingine, atawapa mamlaka, atavunja mamlaka yao ya kukulaani, atawapa mamlaka ya kwenda kubariki. Kila aliyekulaani ndani ya familia yako, aliyekulaani ndani ya mji yako, aliyekulaani ndani ya kanisa yako, aliyekulaani ndani ya familia ya mume wako, warudie tena kwa mamlaka ya Mungu, waje wakubariki. Warudie tena kwa mamlaka ya Mungu, waje wakunenee mema kwa jina la Yesu. Ambia mwenye yako, mwezi ya tatu maadui zangu watanibariki.
Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Sio mimi. Mungu ndio anasema. Watu wote walikufanyizia maombi ya laana mwezi ya tatu watageuza maombi ya baraka. Watu wote mioyo yao ilikuwa na laana juu yako, mwezi ya tatu mioyo yao itageuza baraka juu yako. Watu wote walikuwa wanatarajia kuona utakufa, mwezi ya tatu watabadilisha mawazo na mafikiri. Oh, watabadilisha mawazo na mafikiri. Watabadilisha namna ya kunena kwa ajili yako. Watanena kwa namna ya baraka, watasema kwa namna ya baraka. Acha Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Okay. C'est moi ton père béni, que soit béni.
Amen.
Nasema ubarikiwe.
Amen.
C'est pas une façon de recevoir la bénédiction. Sois béni.
Amen.
Papa, ne joue pas avec la bénédiction. On a dit à Anna, enda upate mtoto. Anna alienda na masemo ya mtumishi alipata mtoto. Wewe barikiwa.
Amen.
Na beba baraka juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ubarikiwe.
Amen.
Wewe ufanikiwe.
Amen.
Kwenda uzae matunda.
Amen.
Kwenda pesa yote mikono yako.
Amen.
Kazi iendelee.
Amen.
Pesa iongezane.
Amen.
Nunua gari.
Amen.
Jenga nyumba.
Amen.
Endelea. Fanikiwa. Kuwa wa kwanza.
Amen.
Watoto wako wawe wa kwanza.
Amen. Amen.
Maisha yako ikamate form.
Amen. Amen.
Maisha yako inuliwe.
Amen. Amen.
Maisha yako ijulikane.
Amen.
Julikana.
Amen.
Ndani ya nchi.
Amen.
Ndani ya nchi.
Amen.
Julikana. Katika huduma.
Amen.
Katika pesa.
Amen.
Katika kazi.
Amen.
Julikana.
Amen.
Ndani ya familia.
Amen.
Julikana.
Amen.
Ndani ya mji.
Amen.
Julikana.
Amen.
Ndani ya nchi.
Amen.
Julikana.
Amen.
Ndani ya town.
Amen.
Watu wakujue.
Amen.
Kwenye watu wengine walishindwa, wewe utaweza.
Amen.
Kwenye baba yako alishindwa, wewe utaweza.
Amen.
Kwenye baba yako alishindwa, wewe utaweza.
Amen.
Kwenye baba yako alikufa, wewe utaishi.
Amen.
Kwenye baba yako alikufa, wewe utaishi.
Amen.
Rinda sumara. Kwenye watu wako walipoteza, wewe utapoteza.
Amen.
Kwenye baba yako alifika, wewe utafika.
Amen.
Yenye kuweza kugusa, kuona kukufisha.
Amen.
Miaka hii. Frère, viens, viens, j'enlève la mort sur ta tête. Toute mort précoce qui est sur ta vie, j'enlève ce soir. Dans votre famille, on a limité la vie, on a limité vie à mort. Bakiana liko limité. Il est précoce. Ce qui est venu à ton frère là, c'est l'autel qui est parlé. La mort de ton frère a été parlée par l'autel. Dieu va établir ce lieu. Ah, ton meilleur amen va libérer la personne. Ah, je dis ton meilleur amen va libérer la personne. Lève ton côté. Que le Dieu de grâce t'amène la grâce de ta vie. Mungu wa neema, achie neema. Yes, achie neema. Yes, achie neema. Lève-toi, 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 lève-toi. Je te fais porter ce manteau que je libère ta vie de la mare. Quelqu'un vient derrière lui. Quelqu'un vient derrière lui. Viens derrière lui. Il sera séparé de la mort précoce et la mort familiale. Dieu libère la vie à lui. Tu dois vivre pour récupérer toute bénédiction de tes pères. Tu dois vivre pour récupérer.
Libère attention, faites attention. Shakaramazunda. Je prie pour toi ce soir. Mungu achange histoire yako. Je déclare sur toi ce soir. Mungu alocalise vie yako. Kwenye majamaa yako walishue, kwenye wazazi yako walishue. Il y a une puissance de Dieu qui va opérer dans ta vie. Il y a une grâce de Dieu qui va opérer. J'enlève la mort sur ta vie, frère. J'enlève la mort sur ta vie. On t'avait limité. Tu ne devais pas passer l'âge à 33 ans. C'est là qu'on t'avait limité. Alors moi, comme le roi de Dieu, je libère ta vie. Je déclare sur ta vie au nom de Jésus. Kana bandio sakola déjà.
Amen.
Non sakola déjà. Ndera mosundaraka. Pale ne malamu na mtu. Pale ne malamu. Attention, il va crier. La mort sort de lui, la vie revient. Il doit rester. À partir de ce soir, il doit vivre pour récupérer les bénédictions de son père. Attention, 1, 2, j'annonce une bonne nouvelle. 3, j'annonce une bonne nouvelle. 4, effectivement, tu es quatrième fils. Lorsque je suis quatre, Dieu me dit qu'il y a une quatrième personne dans sa famille. Je ne connais pas. Première personne, premier enfant chez elle est déjà mort. Le deuxième est mort. La troisième est là. Le quatrième c'est mort. Ce soir, avant que ça nous est-ce qu'il y a un quatrième fils? Tombé. Viens voir. Toi, oui, toi, viens. Nzambe azosala biso ngolu. Kaka na magharibi ya hivi, la grâce vient de localiser. Reste là, reste sur cette option-là. Frère, l'unique chose que nous avons dans le monde des esprits, l'histoire de ta famille, je vois un peu de fou. Il y a trop de noirs qui sont ça. Qui sont ça? Les gens ne dépassent pas 60 ans. 60 ans. Watu wanashikia miaka 16. Yesu militaire. Je vois entre secrétaire. Mtu pa unapita sasa. Ni pato très tôt ça. Deuxième problème. Iko problème ya pesa. Problème ya pesa. Faut que mtu ishaidiwa affaire wengine ba esclave yake. Ashukishe kwa watu wengine. Arudishe wengine zero. Asionekane. Kaka yenu. Mungu aeleve atoe esprit nyuma. Puke kutoka ya hapa. Ubarikiwe. Sabe Mungu anataka afanye kwako mema. Je sais pas kama baba yako alikuwa polygame. Je sais pas. Bibi est polygame. Mais malgré tout ça, je vois quand même qu'il était un homme de bon cœur. Alikuwa mtu ana mzuri. Malgré na bibi. Alikuwa na mzuri. Alikuwa mtu wa kutendea watu tu mabaya. C'est tout ça. Je Dieu va nous payer toute pompe na acte matendo mazuri ya baba yako. Anataka payer. Mais je dis, tu n'hériteras pas ce qui est de son mauvais côté. Baina mubaya wake hautarithi. Wow. Alors, lorsque je te parle, Vois une femme, naona mwanamke mmoja qui porte le nom de Mave. Imani Mave, je dis Mave. Naona sasa niko na Mave ndani ya problème kwa sasa situation hivi. Je sais pas où. Ah, mwingine wa carrière. Mwingine wa carrière. Dans la foyer. Je vois un problème. Je vois tout. Mais Dieu me dit, ces problèmes sorciers. Ile wakati mwizo, nyumba yake nyumba ngapi? Batafanya vitu masa uchawi, elle va bien dire ça. Souci ya uchawi hii watafanya si tu vas mettre par terre hapo chini. Sikuwa na nyumba kusema. Kwa watu natoka hapa fika kwa nyumba yako, ombea, ombea na chini yake, Dieu va faire grâce. Ok? J'espère que Dieu te libère. Ah bon? Mettez-le. Kila kitu nilikuwa na uwa kitu maisha yangu. Parce que je vois toutes choses wanakuza wanakufa. Hakuna kitu kuishi kwa mkono yao. Vitu wanakufa. Alors Dieu enlève cette mort de ta vie. Ile vitu ya kufa Mungu anajua ndani ya maisha yako. Kusudi kitu watagusa kuanzia leo itaishi. In Jesus. Je prie pour toi. Viens de et je déplace kutoka magharibi ya leo, kila kufa ndani ya maisha yako itoke. Kila kufa itoke kuanzia leo. Utagusa kitu haitakufa. Tangia leo gusa kitu isikufe. In Jesus. Simama mbele. Vitu yako viishi. Chaos. I said, chaos. Tout esprit qui amène la mort dans ta vie. Chaos. Libère la décision. Maintenant. 1, 2, 3, 4. Merci. Libère. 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 Nje. Nje. Wewe esprit de mort. Kila amri ndani ya damu yake, ndani ya mifupa yake, ndani ya mishipa yake. Sors. Sors. Leave now. Kimbia. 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 Kwa jina la Yesu.
Nafungua maisha yako. Natangaza uhuru wako kuanzia sasa. Sawa. Sawa. Simameni watu, nasikia nguvu wanashuka ndani ya sasa. Kuna nguvu za Mungu kuna shuka kuharibu hii mauti na kuachia uzima. Attention, toi qui m'entends, acha même grâce iseze. Kama unafanya kitu na kufa, hii resurrection ingie kwako, ingie ndani ya familia yako, ingie juu ya watoto yako, ingie juu ya mume wako, ingie juu ya mke wako, ingie kwa wazazi yako, ingie kwa kila siku. Libère l'intelligence, libère finance. Amen. Sema Yesu akutembea. Kwa mwenyewe. Watu wasababu mwenye mbele. Wakati fils.
Ya nne.
Fala page numéro 1. Magharibi ya leo